Siku ni sikukuu ya kushuka kwa Roho Mtakatifu, sikukuu ya kushuka kwa Roho Mtakatifu. Na kama mnafuatilia vizuri Waluteri na wasomaji wa Biblia, na tumejifunza katekisimu na imani ya mitume, tunaona leo tunatimiliza utatu ya tatu katika imani yetu ya mitume. Tunaona tunapoanza kukiri imani yetu, tunaanza kusema namwamini Mungu Baba, maanake Mungu ndiye muumbaji wetu. Lakini tunasema namwamini Yesu Kristo, maanake Yesu ndiye mkombozi wa maisha yetu aliyekuja kutukomboa. Lakini ya tatu, nafsi ya tatu, tunasema Roho Mtakatifu. Sasa leo Roho Mtakatifu alishuka kwa watu wake, kwa wanafunzi wake. Na ndio maana leo mnaona hapa madhabahuni vitambaa vimebadilishwa, vimekuwa vyekundu, na mchungaji naye kavaa stola nyekundu na mshipi mwekundu. Kwa hiyo kila kitu ni chekundu, na hii inamaanisha kwamba kushuka kwa Roho Mtakatifu ni alama ya damu. Maana yake kushuka kwa Roho Mtakatifu ni nguvu ya Mungu inayotawala katika maisha ya wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunaona sasa katika mtiririko huo kwamba Yesu alipokufa, akazikwa, akashuka kuzimu, na siku ya tatu akafufuka. Na alipofufuka akapaa mbinguni. Na alipopaa mbinguni akasema, kabla ya kupaa akasema, nitawaletea msaidizi, msaidizi atakayefanya kazi pamoja na ninyi. Bwana asifiwe. Kwa hiyo huyo msaidizi ambaye alizungumza Yesu ndiye ambaye tunamwadhimisha siku ya leo, kwamba Roho Mtakatifu Yesu wakati anapaa akaachilia nguvu mpya, akaachilia Roho Mtakatifu, na Roho Mtakatifu akashuka, na ndio maana ikaitwa siku ya Pentekoste. Kwa hiyo leo ni siku ya Pentekoste, kwamba ambayo Roho Mtakatifu ameshuka kwa watu wake, na Roho Mtakatifu anafanya kazi kwa watu wake. Na Roho Mtakatifu aliposhuka kwa wanafunzi wake, ndipo nguvu ya utumishi ilipoingia kwa wale wanafunzi, na walipopokea ile nguvu ya Roho Mtakatifu iliposhuka kwao, wakapata nguvu ya kuanza kwenda kutumika na kuendeleza Injili. Kwa hiyo wakaanza kutawanyika, wakaanza kuhubiri, na kuhubiri walitumia nguvu ya Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe. Walitumia nguvu ya Roho Mtakatifu, na hiyo nguvu ya Roho Mtakatifu ndiyo tunayotumia hata sasa, ndiyo waliotumia watumishi hapa wakati wanaongoza ibada, ndiyo ninayotumia mimi hapa, ndiyo inayotumika imekuleta wewe leo. Kuna mtu amekuita wewe? Nikuulize, kuna mtu amekuita leo kuja kwenye ibada? Nguvu ya Roho Mtakatifu yenyewe inafanya kazi kwako. Kwa hiyo yenyewe ikifika Jumapili na kusukuma, amka sasa. Sasa amka, ni kwenda kwenye ibada, kwenda kumwomba Mungu. Hiyo ni nguvu ya Roho Mtakatifu. Na ndio maana hata leo tunaona tunaungana na huyu nabii Yoeli. Nabii Yoeli anaanza na kusema, enyi watumishi, watumishi wa Bwana, wanaume na wanawake, Bwana atamimina roho yake juu yenu. Kwa hiyo natamani ujumbe huu wa kupitia kinywa cha nabii Yoeli. Maana yake wale waliopokea nguvu ya Roho Mtakatifu na Mungu akamimina Roho Mtakatifu kwa wanaume na wanawake, Huyo huyo Roho Mtakatifu leo ashuke amimine nguvu ya Roho Mtakatifu kwenye maisha yako. Bwana asifiwe. Na Mungu akimimina nguvu ya Roho Mtakatifu kwenye maisha yako, kuna vitu ambavyo vitakwenda kutokea. Bwana asifiwe. Sasa tunaona anasema Mungu atamimina roho yake kwa watumishi wa kiume na watumishi wa kike.
Mungu ataonyesha mambo ya ajabu katika mbingu na dunia. Na anaendelea kusema katika kitabu hiki ambacho tumesoma cha Yoeli nabii, anaendelea kusema jua litageuzwa kuwa giza na mwezi kuwa damu kabla haijaja siku ya Bwana iliyo kuu na inayotisha. Kwa hiyo maana yake mpango wa Mungu ni kwamba katika hukumu hiyo, yule atakayeliitia jina la Bwana huyo ndiye atakayepona. Bwana asifiwe. Kwa maana hiyo atakayeliitia jina la Bwana huyo ndiye atakayepona. Na hii ni ahadi ya Mungu mwenyewe ambayo ameiweka katika maisha yetu. Na leo hii watu wengi mara nyingi tumeona Wakristo wengi mara nyingi, na wewe ni shahidi, Wakristo wengi huwa wanapenda au huwa wanamtafuta Mungu pale wanapokutana na nini? Wanapokutana na shida, wanapokutana na matatizo, wanapokutana na misukosuko. Yaani hapo nakwambia amebanwa kwenye kibano cha kuumwa, cha ugonjwa wa korona, cha ugonjwa wa magonjwa mengine, amebanwa hapo, nakwambia atamtafuta mchungaji kokote aliko na kwa gharama zozote. Umeelewa hiyo eh? Kwa hiyo imefika mahali imekuwa kama desturi, watu wanataka wamtafute Mungu, wamkimbilie Mungu wakati wa shida, wakati wameshiba, wakati hawajashiba. Bwana asifiwe. Yaani wanamtafuta Mungu, wanahangaika kumtafuta Mungu. Na ndio maana kipindi hiki unaweza ukakuta watu wanahangaika sana. Unakuta huyu anaingia kanisa hili, anatoka anakwenda kuombewa, anaingia kanisa hili, anatoka anaenda kuombea kwa mtume huyu, anatoka anaenda kuombea kwa mchungaji huyu, anatoka anaenda kuombea kwa mwinjilisti huyu. Ni kwa sababu ya matatizo yaliyomkumba huyo mtu. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na Wakristo wengi wamekuwa na mitara. Wengi wamekuwa na mitara. Mnaijua mitara eh? Mitara. Mnaijua? Wengi wamekuwa na mitara. Ila huku sasa, huku hata mitara yenyewe utakwenda kufanyia wapi? Kuna makanisa mangapi huku? Huku hakuna huku. Yako mawili tu. Lakini huko mijini tunakotoka huku wengi wana mitara. Leo kaingia kanisa hili, kesho kaingia kanisa lile, kesho kutwa kaingia kanisa lile, kesho kutwa kaingia kanisa lile, kaombewa huku, katoka kaombewa huku, katoka kaombewa kule. Mimi huwa nasema hiyo ni mitala. Watu wa Mungu, tusiwe na mitala kwenye Ukristo.
Amen.
Roho Mtakatifu amimine nguvu yake kwenye maisha yetu.
Amina.
Tusimtumikie Mungu na kumfuata Mungu wakati wa matatizo na shida. Tumtumikie Mungu wakati tuna nguvu zetu zote.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapo ndipo Mungu ambapo anaonekana. Ndipo Mungu anapoonekana. Tumsikilize Mungu. Tusimtafute Mungu wakati wa shida. Tusimtafute Mungu. Halafu sasa kipindi hiki kimekuwa cha ajabu sasa. Watu badala ya kukimbilia kanisani, na rais wetu amesema watu wakimbilie kanisani kipindi hiki cha corona. Sasa watu wanaanza kukimbilia wapi? Nyumbani. Watu wanabaki nyumbani. Eti hapa napo wanabaki. Huku. Wako wanaobaki wanaosema kwamba hatuwezi kwenda kanisani kwa sababu kuna nini? Hivi unataka kuniambia hapa ndio kuna corona? Mbona sokoni unakwenda? Dukani mbona unakwenda? Shambani mbona unakwenda? Kazini unakwenda? Kwenye biashara unakwenda? Yaani huku ndio kuna corona? Bwana asifiwe.
Amen.
Naomba wapendwa, roho, na ukiona namna hiyo sasa, twende hapo kwenye hili somo. Ukiona watu wa namna hiyo wanaosema kanisani kuna corona, ujue kwenye maisha yao Roho Mtakatifu hayupo. Maana yake nguvu ya Roho Mtakatifu haifanyi kazi kwao. Ni sawa sawa, mimi nimekuwa zamani sawa sawa na kulikuwa zamani kulikuwa kuna mashine zile za kusaga unga. Zilikuwa zile mashine za mkono zile. Zile za mashine za mkono zile. Usipoweka grease utasikia yani yale meno yale yanafanyaje? Yanapandana hivi.
Hata baskeli, wale wanaoendesha baskeli wale, ule mnyororo wa baskeli usipokuwa na grease, yani ukianza kuendesha unasikia kaka, eh? Lakini ukiwa na grease unashangaa yaani unakwenda kabisa. Tunataka watu wenye grisi kwenye Ukristo wao,
Amen.
waliojaa Roho Mtakatifu.
Amina.
Sawa sawa, wapendwa.
Amen.
Na hawa ambao wamejaa Roho Mtakatifu, yani nataka nikwambie, wakikaa nyumbani, wakiwa kwenye ndoa, wakiwa na watoto wao, yani nakwambia wanaishi maisha ya raha ya kusameheana, yani wanacheza, wanafurahi hapo nyumbani, hakuna kununiana. Kama wamenuniana leo, leo hii hii wamemaliza. Lakini bwana we, wale ambao kwa kweli wale wakiwa huko ndani, shughuli yake pevu, shughuli yake pevu. Wanaweza kanuniana mume na mke wiki nzima, mwezi wamenuniana. Halafu na mwanaume anayetafuta chakula anakata, anasusa na kula chakula, anasusa na kula chakula. Yaani wewe mjinga kweli kweli, wewe mwanaume unayesusa kula chakula. Utafute mwenyewe halafu suse mwenyewe.
Hapo sasa.
Halafu utashangaa ambaye hana Roho Mtakatifu. Unaweza kumuona hapa kanisani ametulia kweli na ni tulivu. Muone huko, mfuatilie huko mitaani anavyotukana mitusi. Mfuatilie huko mitaani anavyoishi. Utamshangaa. Halafu unafika mahali unasema hivi huyu ndio tuliokuwa, yani hata hapa tu. Wainjilisti. Sasa hivi toke hapa, alafu hawa tumeshamaliza ibada, wakute pale mjini pale. Wanavyovifanya. Tunahitaji kujaa nguvu ya Roho Mtakatifu. Tunahitaji kujaa nini? Nguvu ya Roho Mtakatifu. Na huyo nguvu ya Roho Mtakatifu yeye ndiye anayetuwezesha na kufika mahali kutuonyesha yale makosa ambayo tunayafanya. Na Mungu anaposimama katikati yetu kupitia nguvu ya Roho Mtakatifu, kuna hiyo nguvu ya Roho Mtakatifu ina uwezo wa kukuonyesha wewe na kufanya masahihisho na kukwambia hapa, wewe ni Mkristo, hapa unakosea, hapa tubu, hapa omba msamaha, hapa tengeneza. Bwana asifiwe. Mungu anasema kupitia kinywa cha nabii Yoeli, kwa mambo yote lazima yatokee kabla ya siku ile kuu ya mwisho ya hukumu ya Mungu. Anasema giza na vitisho vya maafa ya nzige, korona, hiyo ni mifano midogo tu, sio vya kutisha, hivyo sio vikubwa, lakini ipo siku ile yenyewe ya kutisha. Maana yake nini? Maana yake siku ile waamini wa Bwana watakaookolewa, watatokea watu watakaookolewa, lakini wenye dhambi anasema wataangamizwa. Wapendwa watu wa Mungu, sikukuu hii ya kushuka kwa Roho Mtakatifu, sikukuu ya Pentekoste, tuibebe na kuifanyia kazi. Tuendelee kuomba Mungu ili Roho Mtakatifu aendelee kukaa kwenye maisha yetu, aendelee kusimama kwenye maisha yetu, aendelee kutupigania kwenye maisha yetu, aendelee kutuongoza kwenye maisha yetu, yani aendelee kumiminwa kila itwapo leo kwenye maisha yetu. Na Mungu ataendelea kusimama, na Mungu ataendelea kuonekana, na amani ya Mungu ipitayo akili zote iwahifadhi mioyo yenu yote tangu sasa na hata milele. Amen.
Amen.
Tusimame tuombe. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa ajili ya nafasi hii ambayo umezungumza kwa wetu. Amen. Naomba ukae.
Neno la Mungu takata lililotoka mbinguni, ambalo moto na panga haviwezi kulishinda, kwa kushika siku zote maishani na kufani. Bwana, tunamtukuza Mungu kwa ajili ya ujumbe uliopita katikati ya maisha yetu, lakini mbele yetu tuna vyombo vya sakramenti ambavyo tutaomba leo viwekwe wakfu katika madhabahu ya Mungu. Bwana, nasikia kwamba umebariki wengi beti moja, nikiomba watumishi wa Mungu tuvifungue hivi vyombo na kuvishika ili mchungaji aviweke wakfu.
Bwana nasikia kwamba umebariki wengi, nami nakuomba sasa nibariki na mimi, na mimi, na mimi, nibariki na mimi, na mimi, na mimi, nibariki na mimi.
Ukurasa 439. Ukurasa 439, toleo jipya. Na wasubiri tufike wote ili muone vitu vinavyofanya muwe mnaelewa vinatoka wapi. 439 wale wenye toleo jipya. Msaada wetu ni katika jina la Bwana. Bwana awe nanyi. Malaika wa Bwana kwa neno la Mungu na sala hutakasika. Kwa hiyo tusikilize neno la Mungu kutoka, anasema kutoka Wakorinto wa kwanza sura ile ya 10 aya ya 16 hata ile aya ya 17. Anasema, kikombe kile cha baraka tukikaribiacho, tukibarikicho, je, si ushirika wa damu ya Kristo? Mkate ule tumegao, si ushirika wa mwili wa Kristo? Kwa kuwa mkate ni mmoja, sisi tulio wengi tu mwili mmoja, kwa maana sisi sote tutapokea sehemu ya ule mkate mmoja. Bwana asifiwe. Basi naviweka wakfu vyombo hivi kwa ajili ya sakramenti ya meza ya Bwana. Vikombe hivi pamoja, vikombe vya vidogo pamoja na tray na kikombe kikubwa, katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Tusimame tuombe. E Mungu Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru kwa kutujalia neema ya kupata vyombo hivi vya sakramenti. Asante kwa kila mmoja aliyeshiriki katika upatikanaji wa vifaa hivi. Tunakuomba baraka yako iwe nasi sote kila tutakapovitumia. Utubariki sisi wanao ili upendano na umoja udumu katika kukutumikia wewe. Vipawa vyetu mbalimbali viendelee kuzaa matunda mema hapa duniani. Tunaomba na kushukuru kwa ajili ya jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Amen. Mungu awabariki sana. Naomba tukae.
Ongoze furahini, furahini wa Kristo. Roho wa neema ukatuongoze, furahini, furahini wa
135. Wewe chochote tu wewe weka hapo na Mungu ataendelea kukubariki. Naomba ushike mtumishi, usiweke wewe shikilia, wewe shika, watakuja kuweka kwako. Yaani shika mwenyewe, shika mwenyewe, watakuja kuweka. Sasa nibariki na mimi, na mimi, na mimi, nibariki na mimi. Nipitie Baba yangu kweli mimi mkosaji, Ndiye kwangu ni rehemu na mimi, na mimi, na mimi, na mimi ni rehemu na mimi. Nipitie moyoni mwenye nguvu za kuonya, nipe nguvu na mimi uzima wangu. Nimekujia naleta vyote ulivyonipa, ni moyo na mwili wangu, hata na mawazo yangu ndiyo heshima yangu.
Tuombee matoleo. Baba, tunakushukuru hata kwa ajili, e Bwana, ya siku iliyo njema. E Mungu mwenye neema na rehema, umetupa fadhili nyingi, kwa hiyo twakusihi uyapokee matoleo ya watu wako katika upendo wako, uyatume yalete matunda ya kiroho, ili ufalme wako uenezwe hapa na popote duniani. Kwa Yesu Kristo mwana wako na Bwana wetu, amen. Nitakushukuru kwa moyo wangu wote,
Nitayasimulia matendo yote ya ajabu.
nitafurahi na kukushangilia wewe,
Nitaliimbia jina lako wewe uliye juu.
wewe uliye juu. Tuendelee kuomba. Mungu Mwenyezi, Baba wa mbinguni, mwenye fadhili, mwaga Roho wako Mtakatifu juu ya watu wote waaminio, wape nguvu ya kusimama imara katika neno lako. Walinde na wafariji katika majaribu yote, walinde e Bwana katika ziki, walinde katika maadui wao wote. E Mungu wa mbinguni, kirimu juu ya kanisa lako amani yako iokoayo. Mungu Baba wetu, mwanao Yesu Kristo aliomba kwamba wafuasi wake wewe na wafuasi wako e Bwana, e Mungu wa mbinguni, uzidi e Bwana kuwamiminia hata na Roho wako Mtakatifu. Yesu Kristo alivyo na umoja pamoja nawe, ili kwamba katika amani na maelewano tuweze kupeleka ulimwengu ujumbe wa upendo wako. Mungu muumba wetu, dunia ina lugha nyingi, lakini injili yako hutangazwa na hutangaza pendo. Tunakusihi katika msemo mmoja tu wa kimbingu, utufanyie kuwa wajumbe wa habari njema, ili kwa nguvu ya Roho Mtakatifu wako kila mtu kila mahali aweze kuungama na watu wako wote katika wimbo mmoja wa sifa. Twakusihi watu wote tuseme, e Mungu usikie kuomba kwetu.
Ee Mungu usikie kuomba kwetu.
Sala ya Bwana.
Baba yetu uliye mbinguni,
Jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe duniani kama yanavyotimizwa mbinguni.
Utupe leo riziki yetu, utusamehe makosa yetu kama nasi tunavyosamehe wanaotukosea, usitutie majaribuni, lakini utuokoe mwovu, kwa kuwa ufalme wako na nguvu na utukufu hata milele. Bwana akae nanyi. Tumhimidi Bwana. Pokeeni baraka ninyi nyote mnayemtegemea. Bwana akubarikie na kukulinda.
Bwana kuangazie nuru za uso wake na kufadhili. Bwana kuinulie uso wake akupe amani. Katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. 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 Matendo yake yoyote uyatengeneze Yesu, uniongoze popote nitakapokuwa leo. Amen. Bwana usikie kuomba kwetu. Amen.
Amen. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Tunamshukuru Mungu pamoja na wito ambao ameweka ndani ya baba yetu mchungaji ambaye.